Bwana libarikiwe, mpendo wa Mungu. Ninakusalimia hewani mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote huko mbinguni na hapa duniani na ndani ya bahari na huko kuzimu, ni jina la Yesu Kristo. Kwa jina hilo tumepata nguvu, kwa jina hilo tumepata uwezo, kwa jina hilo tumepata neema, kama vile Paulo alivyosema katika Wafilipi 4:13, tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Kiwa kwamba tumepata nguvu ni kwa sababu yeye ametusimamia. Na leo nimepata nguvu kuja na somo linalopatikana katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 13 na vesi yake ya 24 hadi 25. Kulala kwa kanisa. Kulala kwa kanisa, hilo ndilo somo letu. Yesu alipokuwa hapa duniani alitoa mifano 250, na kati ya mifano hiyo alitoa mfano wa shamba, na mfano huu ni mfano ulio hai, ni mfano wa uzima. Jina la Bwana libarikiwe. Basi alionyesha namna gani? Alisema shamba limepandwa na watu wawili. Shamba limepandwa na watu wawili. Mtu wa kwanza alipanda shamba lake mchana. Mwenye shamba alipanda shamba lake mchana, hakufichama. Yeye alipanda shamba lake mchana, na huyu ni Yesu Kristo. Unapookoka unaokoka kikamilifu, sio kuokoka kwa ujanja, sio kuokoka kwa maringo maringo. Hapana, mtu akiamua kuokoka unaokoka bila kwa uficho, bila kwa woga. Jina la Bwana libarikiwe. Na mtu wa pili alikuja usiku akapanda shamba lake usiku. Huyo ni adui, akapanda magugu, naye ni shetani. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shamba ni wewe mwanadamu, shamba ni mimi, shamba ni kanisa, na kanisa linaweza likapandwa usiku. Usipoangalia, shetani anaweza akapanda magugu, ukaonekana adui, ukaonekana shetani mbele za Mungu. Hata Petro wakati alipopingana na Yesu Kristo, wakati alipokosa kutii Yesu Kristo, Yesu alimwambia Petro, nenda nyuma yangu wewe shetani. Vile vile katika waraka wake wa kwanza wa Yohana sura yake ya 2 na vesi yake ya 11 inasema namna gani? Inasema ukimchukia ndugu yako, ukimchukia jirani, ukichukia mwanafamilia, ujue kwamba wewe ni mtu wa giza na kwenye unaenda hautajua. Jina la Bwana libarikiwe. Watu ambao wanaleta chuki, watu ambao wanaleta wivu kwa familia, watu ambao hawataki majirani, watu ambao hawapendi familia, ujue ni watu ambao wanapandwa usiku. Na wewe ambaye umepandwa usiku, wewe ni adui mbele za Mungu. Wewe ambao unapandwa usiku, wewe ni gugu. Wewe ambao unapandwa usiku, wewe ni shetani. Jina la Bwana libarikiwe. Hata tunapoona katika Mathayo sura yake ya 6 na vesi yake ya 24, Yesu anasema kwamba haiwezekani mwanadamu kutumikia mabwana mawili. Haiwezekani umtumikie Mungu na haiwezekani kutumikia shetani. Haiwezekani wewe kutumikia Yesu Kristo, haiwezekani wewe kutumikia dunia. Vile vile haiwezekani mwanaume aliyeokoka kikamilifu hawe na wanawake wawili. Vile vile mwanamke anayeokoka haiwezekani yeye kuwa na wanaume wawili, kwa sababu atachukia huyu na atampenda huyu, atashikamana na huyu na atadharau huyu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile watu ambao wamepandwa usiku ni watu ambao wanafungwa nira. Paulo anaonesha katika Wakorintho wa pili sura yake ya 6 na vesi yake ya 3 hadi 16.
Watu ambao wanapandwa usiku ni watu ambao wanafungwa nira, na mtu ambaye anafungwa nira anapelekwa huko, anapelekwa huko, anapelekwa huko, hana msimamo. Jina la Bwana libarikiwe. Acha tuone fafanuzi ya kanisa ni nini. Kanisa ni jengo. Kanisa ni jengo. Tunajenga majengo ya kawaida, tunajenga majengo ya fahari. Hiyo ni kanisa. Na hayo majengo ambayo tunajenga ya fahari, tunatoa pesa nyingi sana, tunaweka pesa nyingi sana, na kweli majengo yanaonekana. Lakini ukichunguza ndani ya hayo majengo ni uchuuzi tu, ni biashara. Hakuna utukufu wa Mungu, hakuna kabisa. Ikabodi utukufu wa Mungu umeondoka. Jina la Bwana libarikiwe. Tunajenga majengo mazuri, lakini maskini wanakufa njaa, maskini wanakosa manguo, maskini wanakosa ajira. Vile vile mayatima na wanjane, tunasahau kabisa mayatima na wanjane. Wale ambao wamefungwa gerezani tunashindwa kwenda kuangalia. Yesu amesema nini katika Mathayo 25:30 na kuendelea? Nilikuwa mfungwa, nilikuwa na njaa, sikuona mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile kanisa ni mwili wa mwanadamu. Kanisa ni mwili wako. Wewe ukichafua mwili wako, ujue kwamba Mungu atakuharibu, Mungu atakuangamiza, kwa sababu kanisa ni takatifu, mwili wako ni takatifu. Katika Wakorinto wa kwanza sura yake ya 3 na vesi yake ya 16 hadi 17 anaonyesha kwamba mwili wa mwanadamu ni hekalu, ni kanisa pia, na kanisa ni takatifu. Ukijichafua yeye atakuangamiza. Vile vile kanisa ni mwili wa Kristo. Kanisa ni mwili wa Kristo, na Kristo ni kichwa, na waamini wake ni wale ambao wamempokea kweli kwa imani. Waamini wake ni wale ambao wamempokea kweli kwa imani. Kuna watu ambao wanaamini lakini hawajapokea kweli kwa imani, na ndio maana utakuta kanisa linalala. Watu ambao hawajapokea kweli kwa imani ni watu ambao wanapandwa usiku. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndiyo kanisa. Tuangalie makusudi ya kanisa. Makusudi ya kanisa ni kumfanya Kristo ajulikane kwa wale wote wasiompokea. Makusudi ya kanisa ni kupeleka injili kwa wapagani. Makusudi ya kanisa ni kupeleka injili kwa wale ambao bado hawajampokea Yesu Kristo. Vile vile wale ambao hawajampokea Yesu Kristo wawe wafuasi wa Yesu Kristo, wamtukuze Mungu hapa duniani na kufanya mapenzi ya Mungu. Tunaposoma Matendo ya Mitume sura yake ya 2 na vesi yake ya 47, Biblia inaonyesha kwamba mitume walipokuwa hapa duniani walimpendeza Mungu na wakapendeza wanadamu. Na wakati walipompendeza Mungu na wanadamu, Mungu alizidisha kanisa kwa wale ambao wasiompokea wakampokea Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Acha tuone kulala usingizi ni nini. Mtu anaweza akalala usingizi kwa njia ya kawaida. Mtu anaweza akalala usingizi wakati anapokuwa mgonjwa. Mtu anaweza akalala usingizi wakati anapochoka, unatumika kazi sana au shughuli zimekuwa nyingi. Mtu anaweza akalala usingizi wakati haujaokoka au wewe ni mtenda dhambi. Tunaposoma Warumi sura yake ya 6 na vesi yake ya 11, vile vile Efeso sura yake ya 2 na vesi yake ya 1. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukalala usingizi wakati wewe unapotenda dhambi, unaweza ukalala usingizi wakati unachoka, unaweza ukalala usingizi wakati unapoumwa, unaweza ukalala usingizi wakati wa kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakati unapolala usingizi, ujue kwamba wewe unaweza ukaanguka.
Unapolala usingizi, wewe unaweza ukaporomoka. Unapolala usingizi, wewe unaweza ukashindwa. Kanisa limelala usingizi kwa sababu limeanguka. Kanisa limelala usingizi kwa sababu limeporomoka. Kanisa limelala usingizi kwa sababu limeshindwa. Tuchukue mfano katika Matendo ya Mitume sura yake ya 20 na vesi yake ya 9. Mfano wa kijana mzuri Eutiko. Eutiko alikuwa kijana kama wewe. Eutiko alikuwa mwanadamu kama wewe. Na wakati Paulo alipokuwa akifundisha, akihubiri, akishauria watu, yeye hakujali, yeye hakupenda neno la Mungu, yeye akasinzia. Matokeo yake akaanguka, matokeo yake akaporomoka, matokeo yake akashindwa na maisha. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kanisa linapolala, ujue kwamba linaweza likashindwa. Kanisa likilala usingizi linaweza likaporomoka. Kanisa likilala usingizi linaweza likaanguka. Na Mungu atubariki. Amen.